Nairobi akapiga simu.
Oh, my son in Nairobi made a call to me.
Akanambia, "Daddy, huko Ngala huko mwanangu ni mgonjwa.
He said, "Daddy, okay, in Ngala, my son is sick.
Dada amenipigia, anatapika, huku mwili ni moto, huku anaharisha.
My wife has called me. He's vomiting, or he has fever, and again vomiting and diarrhea.
Oh, sasa amejaa wasiwasi.
Okay. Now he's worried.
Oh, na ni usiku.
Okay. And it's night.
Nikampigia simu huyo mwana, huyo mkaza mwana.
So I made a call to that daughter-in-law. The daughter-in-law.
Nikamwambia, "Mama, Bwana asifiwe.
Then I said, "Praise the Lord, my daughter.
Mjukuu yukoje?"
How is my grandchild?"
Asema anaharisha, anakutapika.
He said, "Oh, diarrhea and fever."
Oh, muwekee mikono kwa imani.
Okay. Or put your hands on him.
Nikaomba kwa jina la Yesu, Mungu wao mwanzilishi, kwa jina la Yesu.
Then I prayed in the name of Jesus, God of the founder, in the name of Jesus.
Haleluya.
Okay, hallelujah.
Shetani wa homa na kutapika na kuharisha, utii jina la Yesu na utoke.
The demon of fever and vomiting and diarrhea, obey the name of Jesus and go away.
Maana Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake mwana awe mzima.
Because Jesus was whipped. And through the whipping, we are healed.
Haya, tufungue macho tuamini amepona.
Okay, let us now open our eyes. We believe that he is healed.
Mpe maji na uji.
Give him some water and porridge.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu nikapigia mama kukicha asubuhi, kimbia huko.
Then I called the mother. In the morning, I told her, okay, in the morning go there.
Kamwambia mkaza mwana, amini amepona.
I told the daughter-in-law, believe that the child is healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa amejaa wasiwasi.
They were now worried.
Amen.
Amen.
Nikamwambia, unaona huyo mwana Benaya huyo,
Then I told the son, my son Benaiah,
nataka moyo wake uwe thabiti.
if your heart is to be very firm, from the time you are born up to date,
Tangu kuzaliwa mpaka leo tumemlea kwa jina la Yesu.
I've taken care of him in the name of Jesus.
Nikamuuliza swali, Mungu na wanadamu mkubwa ni nani?
I questioned him, between God and human beings, who is greater?
Akasema ni Mungu.
Then he said it's God.
Sasa tumemuomba yeye aliye mkuu kuliko wanadamu.
Then we have prayed to him who is mighty than anyone.
Nikamuuliza swali, Mungu na wanadamu mkuu ni nani?
Then I questioned him again. Between God and human beings, who is mighty?
Akasema ni Mungu.
He said it's God.
Haya, tumwamini Mungu.
Then you let us believe in God.
Tumeomba na Mungu aliye mkuu kuliko akili za wanadamu, Mungu wao baba missionary ameponya.
We have prayed, and God is the mighty, more than the understanding of men. God of missionary, he is healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameponya.
And he is healed.
Ameponya.
He is healed. He is healed.
Ameponya.
He is healed.
Ameponya. Kamwambia ondoa wasiwasi.
I told him, do not be worried.
Wajua imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, lakini kwa imani unagusa yako, kwa imani yako.
You know, faith is to be sure of things which are not you're expecting. But by faith you believe they are there.
Vile unavyoshika mzizi, hivyo hivyo tumeshika Yesu kwa imani na tumemeza Yesu kwa imani.
The way you hold on a root, that's why we are holding on Jesus by faith. And we swallow Jesus by faith.
Ile imani ulionao kwa mzizi na kwa kidonge, sasa imani hiyo waona umeshika Yesu na kwa imani umemeza Yesu, uzima utakuja kwa Haleluya.
So the faith that you have in the roots of the herbs, so the same faith, you are now seeing you are holding Jesus. By faith you are swallowing Jesus. Then the healing will come. Hallelujah.
Hiyo ni imani hiyo.
That is now the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni imani hiyo.
Now that is the faith.
Baada ya masaa fulani mama akaenda asubuhi.
After some few hours, then the mother in the morning went.
Haya. Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya masaa kidogo mtoto akaanza kucheza.
After some few hours, the child began dancing and playing.
Akanitumia video.
Then he sent a video to me.
Anaenda mbio huko, wala aende mbio huko.
The child is running and then going running.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Amepona.
He's healed. Hallelujah.
Amepona kwa jina la Yesu.
Child is healed in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Bwana Yesu.
In the name of the Lord Jesus.
Mungu wa Mungu wa mwanzilishi.
God of. The God of. Hallelujah.
Kwa imani.
By faith.
Hiyo ni imani yangu hii.
That is now my faith.
Yako wewe iko wapi?
Where is your faith?
Mungu akujalie uthabiti wa imani.
May God enable you to have that firmness of faith.
Mungu akujalie moyo ulio na hakika.
That may God give you the heart that has assurance.
Usijitegemee haki zako.
Not depending on your right,
Mwamini yeye aliye haki, Yesu Kristo Bwana wetu.
but depending on the one who has the rightness, that is Jesus Christ.
Utapata haki nyingi zako.
You'll get all